Sasa ngoja nielekee hadhira. Kama una mke mtu uswali wewe aswali mkeo, au unaswali wewe tu mke aswali, au anaswali mke tu wewe uswali, bado nyumba ikahakikishwa iswaliwe. Tena kwenye swala kawe mkali sana, usicheze, nenda kawe mkali sana. Sawa sawa, ndivyo alivyokuwa Mtume Muhammad. Mama Aisha anasema kunna ma'a Rasulillah sallallahu alaihi wasallam yuhadithuna wa nuhadithuhu wa yudhihikuna wa nudhihiku hatta idha qamat salah qama ilaiha kaannahu la ya'rifuna wala na'rifuhu. Alikuwa hivyo bwana mkubwa. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa mtu mwepesi, tukicheka naye, tukiongea naye, na sisi tunaweza kumwambia lolote la haki, lakini tabia yake hiyo ya wepesi huondoka pale unapofika wakati wa swala, hubadilika rangi yake, anavyotutumua tumua mpaka tukaswali. Baada ya swala anarudi katika hali ya kawaida. Masala ya kwamba wewe unaswali yeye aswali, hiyo hakuna. Unatoka alfajiri unakwenda msikitini, unaambia Mama Fatuma, mlango huu angalia vibaka. Swali naye, Mungu atakujalia kila la kheri. Lakini cha mwisho, hata kama umesoma soma dini, nenda naye taratibu taratibu.